Na kwenye taarifa nyingine inayofungamana na masuala ya elimu ya kiufundi, wito umetolewa kwa serikali kuhakikisha kuwa wafungwa nchini wanapata mafunzo ya kiufundi wanapotumikia kifungo gerezani, kwani watasaidika wanapotamatisha kifungo chao. Akizungumza wakati wa sherehe yao ya kukuza talanta kwa wafungwa katika gereza la Lodwar, mshauri wa masuala ya kisiasa katika afisi ya naibu rais John Lodepe anasema kuwa kusomea taaluma mbalimbali itakuwa na manufaa na itabadilisha taswira yao na kuwa watu wanaotegemewa katika jamii. Lodepe amewahimiza vijana kujitenga na makosa madogo madogo ambayo mara nyingi yanawafanya kufungwa jela na kuacha familia zao zikihangaika.
Class 8, maliza masomo yako ya form 4, ndio ukitoka hapa utoke na certificate.
Women rep wakati anagawa macharani ya disia, wakati anafanya kazi ya disia, kwa sababu ni pesa ya serikali, akuje kwa prison hapa aangalie anaweza peana nini, ndio vijana waanze ujuzi.
Kama inawezekana, enda uombe kwa niaba yetu. Let us use you as a bridge. Enda utuombee pesa. Waambie tu Deputy President atoe pesa. Akitoa ka 50 60 million inatosha kujenga blocks kadhaa hapa, na Waturkana wote wherever they are warudishwe hapa.
Ukitoka hapa najua kwamba utakuwa umeokoka. Huko nje inakuhitaji ubadilishe watu mioyo kupitia uimbaji.
Na tukirejelea taarifa yetu ya hapo awali kwenye hatua ya kuhakikisha